Man with all my heart. On Friday, I was in that office and that man really insulted me. Niliingia kwa ile ofisi and the first word aliniambia ni wewe ndio unaharibia governor jina. Posting those shenanigans zitakusaidia na nini? Enda uambie hawa watu online wakulipe. That is what that man told me straight to my face. He promised.
Nauliza aje, kwani Kitui shilingi ngapi? Ati Sammy Kioko kuna mtu amekatalia pesa yake yenye ashafanyia kazi, anamuita mkora. Kwani ama wachawi waliisha?
Wakamba, mbona tuko silent wakati Sammy Kioko is going through hell? Why are we not standing for our own? Wakamba, it's high time we stand up and fight for our brother. Sammy Kioko is a young, hardworking man trying to make ends meet. Asubuhi mmeona mamake amerashwa hospitali.
Sasa Sammy Kioko, for those of you maybe who did not catch the story, alikuwa anadai kaunti ya Machakos 19 million. Kuna kazi pale aliwafanyia embroidery job, akasema kwamba kuanzia last year nimekuwa nikiwadai chapa, lakini mpaka sasa naona giza, hakuna lolote. Biashara yake akasema kwamba I have been forced to close down my business kwa sababu nadaiwa, huku nadai, lakini nimeshindwa to keep afloat. Sasa Machakos County wametokea na wamesema kwamba they are accusing Sammy Kioko of trying to tarnish Governor Wavinya Ndeti's name over claims of unpaid work. Sammy Kioko ametoka akatoa WhatsApp screenshots na documents zote akasema kwamba ndo iko hivi, lakini watu wa Machakos County pia nao wame maintain position yao, wakasema kwamba procurement checks zinaonyesha kwamba hakuna contract or supplier registration as the dispute drew public sympathy. Mungu wangu. County inasema hakuna kitu kama hiyo, hata tukiangalia records zetu nothing. Sammy Kioko yeye amekaa pale pale, amekaa ngumu, anasema angalia kitu kiko hivi, mi nahitaji hela yangu nilipwe. Sasa unajua the honest truth, which is it's a bit unfair, yeah? Ni kwamba as long as this is literally like wewe unajaribu kuambia mtu kwamba kitu kiko hivi, alafu mtu anasema sisi kwa records zetu hii kitu haiko, then they paint you out to look like you are the mad man in the market. Ni kama unafuatilia bidhaa ambazo wewe mwenyewe unajua in your heart of hearts you supplied it, but kule kwao mtu atakwambia maybe hii kitu hata ulikuwa umeingia deal na mtu hapa, na mimi kama gavana I was not even aware of that thing or that tender that you were supplying for. Ama mtu anaweza hata pia akakugeuka aseme sawa, hizi ni WhatsApp messages, who are you chatting with? Uambiwe hata huyo mtu si alifutwa kazi kitambo. Na imagine hiyo pesa ikunywe maji, which is wrong, which is wrong. If Sammy Kioko says, na mpaka ameprovide evidence, akatoa mpaka WhatsApp na madocumentation za kuprove that actually alikuwa amefanya, ameingia kwa tendering nao 19 million, alafu sahii wanamruka. Na hata vile hii kesi inaenda kuchukua ule mkondo wa ataanza kufuatwa. Unajua ile nyuma ya pasia unaambiwa boss ndio, it's either you shape up or you shape out. Mambo ya kuharibia gavana jina hatutaki, na magavana wafanyagi ile kazi yao wenyewe. It's usually kuna mtu wake wa mkono ambaye a trusted person. Vile hii mambo inaenda kidogo kidogo, mtamsikia tu Sammy Kioko amenyamaza. Hata hizo story akiulizwa anasema ah, wacha tu, because sahi like I think my life is more important than that 19 million. It's okay, I will pick myself up from the ground na niende. Na MC Jaffe jana aliwaambia ukitaka kupata blood pressure ama ulcers or any other lifestyle related disease, we ingiana tu story ati sijui naenda kusupply tenders sijui kwa ma county governments. It's hectic. It's hectic. But on this, in the court of public opinion, I think watu wengi sana bado tuko side ya Kioko, na tunasema if this money can be paid to Sammy Kioko, the better, as opposed to hizi sarakasi za kwanza sijui kusema kwamba hatujaona, tumefuatilia, hakukuwa na contract, hakukuwa na hivi, hakukuwa na hivi, na mtu alifanya kazi.
Jamani, mlipeni.
Nauliza aje, kwani Kitui shilingi ngapi? Ati Sammy Kioko kuna mtu amekatalia pesa yake yenye ashafanyia kazi, anamuita mkora. Kwani ama wachawi waliisha? Because at times I believe we should deal with people traditionally. Hata Mungu ataelewa. Because there is no way you're going to make me understand ati kuna mtu tu ameamua because they have power wanaweza nyanyasa mtu mwingine. Let's call out the county government. Sijui kama ni ya wapi hiyo. And that specific guy that Sammy Kioko is talking about, who's trying to frustrate him just because he's in power. E bana, kuna vitu hatutakubali zitendeke. Not because you have power and you're connected and you have money you think utanyanyasa wa Kenya. Hapana, hiyo enda ufanyie huko kwako kwa nyumba. Enda upangapange bibi, watoto na watu kama hao. Sisi kama Wakenya, we won't sit down and watch anybody, and I mean anybody, try and frustrate one of us just because you're powerful and you have what you tend to think is connections. Huyo governor akitoka, connection yako imeisha na kazi yako pia imeisha. So acha kiburi, patia Sammy Kioko pesa yake. Otherwise you are going to make a lot of noise until you understand that Kenya is ours and Kenya is our business. Funda.
Wakamba, mbona tuko silent wakati Sammy Kioko is going through hell? Why are we not standing for our own? Wakamba, it's high time we stand up and fight for our brother. Sammy Kioko is a young, hardworking man trying to make ends meet. Asubuhi mmeona mamake amerushiwa hospitali. If we are not careful, we might lose him into depression. Msicheze na 19 million. I think it's a wrong idea. It's a bad idea for young or starting for startups to do business with government. Tell me saizi 19 million, mtu akikataa kukulipa 19 million, unaanza wapi? Probably you didn't have that money, you took loans. Oh my goodness. Wavinya Ndeti, honorable, tafadhali. Kuna Mkamba wetu hata amesema atawapatia loan ya 19 million. Have you not seen that? Tafadhali, can we make sure that Sam Kioko is paid? Sijui kwa nini Sam Kioko hajalipwa mpaka saa hizi. 19 million is not a joke. 19 million is not a joke. 19 million si mchezo, it's not a walk on the park. 19 million is not a walk on the park. Tafadhali kijana yetu alipwe. Kijana yetu alipwe jamani. Kijana wetu tujue venye atalipwa tafadhali, with all due respect.
Sammy Kioko deserves to be heard. I mean, does our government make people work under strict timelines, extreme pressures, only to be paid with air? Hewa. Let me explain. In every country, we have something called a tender. And in Kenya, a tender is basically the government saying, hey, we need something done. Who can do it? This could be things like building roads, supplying laptops to schools in the county government, supplying uniforms for county officials. So different local companies send in their offers and the government picks the best deal. And this is the exact kind of contract Sammy Kioko had with the Machakos County government. But suddenly, after delivering everything,
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
and what's even more frustrating in Kenya is you can't really take these politicians to court, especially when they're sitting in those offices, because you know how power works in our country. But luckily for us, we have the People's Court of Justice.
Leo nilikuwa nimeamua sitaongea sana, but I have seen the director of procurement, Machakos County, calling me an imposter. And just for the records, I just want to tell you, I hate that man with all my heart. On Friday, I was in that office and that man really insulted me. Niliingia kwa ile ofisi and the first word aliniambia ni wewe ndio unaharibia governor jina. Posting those shenanigans zitakusaidia na nini? Enda uambie hawa watu online wakulipe.
That is what that man told me straight to my face. He promised war and I'm seeing that war. I remember he told me county ikiamua kuchukua hii kitu kama siasa hatutatoboa. And I told him mimi hata sikuwa na ubaya. We just wanted to see the governor, just to talk to her about payment. And he told me, so ukiongea na governor ndio utalipwa. Why umeongea na governor? And then I realized we had like three contractors hapo kwa ofisi, na kila contractor hapo alikuwa ananiambia wachana na governor, ongelesha huyu, ongelesha huyu vizuri, huyu akisema ulipwe utalipwa. And I realized he was the god we had to worship for us to be paid.